Bishop, unaona hapa ni mbele ni kanisa lako, ni wamama wa kanisa lako, tuko pia na wababa wako nyuma yetu. Mama, tumesimama kama wamama, tunataka kukufunika siku ya leo ya tarehe 8 ukiwa kama mama yetu katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa kama mbeba maono wa kanisa hili.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Pigeni vigelegele na shangwe. Amen.
Hallelujah.
Tutamfunika mama, baadaye atapewa ua na mjukuu wake Gertrude. Mungu awabariki, asante. Bwana asifiwe. Tutamfunika mama hapa juu, tutashuka, watakuja wengine pia watamfunika, viongozi watakuwa hapa wakimonita, na Mungu awabariki, asanteni. Viongozi anzeni kumfunika Bishop. Studio. We love you mama. We love you Bishop. Tunakupenda wewe, ni mbeba maono usiyechoka. Ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke usiyechoka. Jina la Bwana libarikiwe. Mbeba maono huyo Bishop Gertrude Rwakatare. Haleluya, haleluya.
Maisha yangu niliyo naimba, akanyosha mkono wake, bahari ikawa shwari.
Haleluya. Wakina baba ndio hao. Wakina baba ndio hao tunawaona wakimpongeza mama, wakamwambia mama usichoke, bado mapambano, safari ni ndefu, safari ni ndefu.
Akanyosha mkono wake, maji yakatulia. Akanyosha mkono wake, maji yakatulia. Akanyosha mkono wake, bahari ikawa shwari.
Kumtumikia Mungu kuna faida. Hajawahi kuchoka. Ni miaka 46 toka ameitwa na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo ni Bishop Gertrude Pangalile Rwakatare.
Mkono, mkono,
Haleluya. Wakina baba ndio tunawaona wanakuja.
mimi nilivyo leo,
Haleluya wakina baba.
maisha yangu niliyo nayo,
Asante, asante sana. Wababa, asanteni wababa wa kanisa hili.
mkono ni mkono,
Mungu awabariki.
mkono,
Haleluya, haleluya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Miaka 46 bila kuchoka. Vikwazo ni vingi, miba ni mingi, mapito ni mengi, lakini hajawahi kukata tamaa. Amepita mahali pagumu, hajawahi kukata tamaa.
Ninao ujumbe kwako wewe ndugu yangu unayepitia shida.
Wamemuumiza wengi, lakini hajakata tamaa. Hajawahi kuzira. Siku zote anacheka tu. Hata kama ukimuuzi anacheka tu.
Ninao ujumbe mama yangu unayepitia tabu.
Oh, haleluya. Hizo ndio sifa za Bishop. Hata ukimuuzi anacheka tu. Hata ukimsaliti anacheka tu.
Ninao ujumbe kwako ndugu yangu unayepitia shida.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Asante, asante.
Ukikubali kunyoshewa mkono na Mungu utakuwa salama.
Asante, asante. Sasa anapewa ua. Ua likiwa ni ishara ya upendo.
Ukikubali kunyoshewa mkono na Mungu utapona.
Anapokea ua lake kutoka Gertrude Muta Rwakatare. Anapokea ua lake.
Ukikubali kunyoshewa mkono na Mungu utakuwa salama.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mama anawapungia. Mama, asante. Haleluya.
Ukikubali kunyoshewa mkono na Mungu utainuliwa.
Haleluya. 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 Asante.
Ukikubali kunyoshewa mkono na Mungu utabarikiwa.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni mkono, ni mkono, ni mkono.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sifa ya Bishop hajawahi kuzira. Sifa ya Bishop hata ukimuuzi hawezi kukonyesha umemuzi. Hawezi kukuchukia. Hata akipita kwenye mapito bado atatoa tabasamu. Huyo ndio Bishop Gertrude Rwakatare. Mpigie Bwana makofi. Ametembea na Mungu miaka 46 akifanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Akiuziwa na wengi lakini na kuwasamehe hapo hapo. Mungu awabariki.
Amina.
Piga kanisa makofi na vigelegele. Glory. Hallelujah, hallelujah. Thank you. Anataka kuongea na nyinyi kidogo. Mungu awabariki, asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Ningekutakia mwanamke uliokuwa ndani ya nyumba heri na baraka za siku ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Najua mwanamke ni ukamilifu wa dunia. Mungu alipokwisha kuumba vitu vyote, akamuumba na mwanamume. Akaangalia dunia akasema haijawa sawa, si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia mwanamke wa kufanana naye. Ndipo akamtengeneza mwanamke, na mwanaume akasema, huyu ndio mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwanamke ukawa ndio ukamilifu wa dunia, ukamilifu wa uumbaji wa Mungu. Kisha mwanamke kuwepo duniani, Mungu akasema yote yamekuwa ni vema sana.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mwanamke, mtikise jirani yako, mwambie wewe ni vema sana. Huu ndio mpango wa Mungu, mwanamke naye awepo duniani. Haleluya. Lakini pia katika ukamilishaji wa ulimwengu akamwangalia mwanaume pia akasema, hakika huyu naye anahitaji msaidizi. Ndipo mwanamke alipokuja, unasikia kwamba hapo ndipo mwanaume akawa kamili, akawa na mke wake.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwanamume ukamilifu wake ni kuwa na mwanamke wake. Kama kuna kijana hajaoa, mpango wa Mungu uwe na mwanamke wako.
Alo, alo.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke ni ukamilifu wa familia, watoto ndio wanaanza kuzaliwa, huyu ni mwanamke. Jamani, tumuenzi mwanamke. Jamani, tumpigie makofi mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke pia ni ukamilifu wa kila kusanyiko. Ukisikia kama kuna sherehe, ukisikia kama kuna harusi au chochote au kusanyiko ya misiba nini, wanawake ndio inakuwa yani climax ya hiyo shughuli. Watapiga vigeregere, watapita na masinia ya pilau, watapita huku na huku. Jamani, wakiweka chakula watu wanafurahi kama wanawake wapo katikati ya kusanyiko. Vigeregere wakina mama, vigeregere.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu nimeumbwa mwanamke. Mnajua mwanamke anapewa heshima kila mahali. Hata ukiwa ndani ya basi, Mungu ametupa yani upendeleo wa aina fulani. Unakuta mwanaume kama amekaa, anasimama anasema mpisheni mwanamke. Si nzuri jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama watu wanachukua mizigo, wanapokea mizigo yao stendi, unakuta kwamba kama mwanamke ukinyosha mikono, wanaume wanakuja wanasema ngoja tukupokelee mzigo. Mwanamke anapata upendeleo. Nashukuru Mungu mimi ni mwanamke. Mungu kaniumba mwanamke, kazi yangu ni nyepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu waume zetu wanatulinda, alafu waume zetu wanatutunza. Kazi ya mwanamke ni kazi nyepesi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanafurahia kuwa wanawake? Leo ni siku ya wanawake. Leo ni siku ya furaha. Mkumbuke mama yako, mkumbuke dada yako. Leo ni siku ya mwanamke duniani. Maana kila unayemuona amezaliwa na mwanamke. Kila unayemuona hakika nyumbani kuna mtu anamuita mama. Kwa hivyo hakika ni shukurani tele. Tusimame basi tuombe kwa ajili ya wanawake.
Alo.